Ni ijabatu da'wa. Hii ndio haki ya nne min huquqi almuslimi ala almuslim, ijabatu ad-da'wa. Kabla hatujaingia katika maudhu na mada hii, nimeona hapa kwamba nilipokuja kuswali salatul maghrib nimeona kwamba tunaye hapa pamoja na sisi katika salatul jamaa ya salatul maghrib ndugu yetu, kijana wetu ambaye wengi wetu tunamjua kwa hakika katika majali da'wa kutoka nchi jirani ya Zanzibar, al-akh Muhammad Bachu, Muhammad bin Nasir Bachu, ambaye babake alikuwa ni miongoni mwa mashekhe mashuhuri katika historia ya kazi ya da'wa nchini Afrika Mashariki. Akitajwa jina lake huwa anatajwa pamoja na mashekhe akina Sheikh Nasir Khamis hafidhahullah ta'ala wa matta'ahu bisihhati wal afiyah, pamoja na Sheikh Muhammad Famau wa Malindi rahmatullahi ta'ala alayhi, na wengineo na wengineo. Kwa hivyo kwa mnasaba wa yeye kuwekwa hapa, ningemuomba angalau hata kama kwa dakika 5 au amkue tu, hata kama ni kwa kusimama, awape maneno mawili matatu au amkue, halafu tuendelee na mazungumzo yetu inshallah. Lakh Muhammad, najua nimekushangaza, lakini pengine wengine labda wasikia tu Muhammad Bachu, Muhammad Bachu. Kwa hivyo yuko na sisi leo hapa kutoka Zanzibar. Nakuomba kidogo usimame, tatakallam maa ikhwanik لمدة 5 دقائق أو أقل أو أكثر، تسلم عليه، waamkue ndugu zako kidogo, halafu tuendelee mbele. Na waamkue salamu, halafu wape kalima moja mbili, uambie umekuja na risala gani kutoka Zanzibar, na hali ya Waislamu kule Zanzibar kwa ufupi inshallah. Ndugu zetu walioko Zanzibar, Allah atujalie sote min alfaizin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man la, amma ba'd. Wallahi ingelikuwa sihofii kukiuka kauli ya Sheikh na utovu wa adabu nisingelisimama kwa kweli, lakini naomba tupeane 50-50 na Sheikh. Nitumie fursa hii kutekeleza ambacho amenitaka cha kuwasalimia Waislamu, lakini namuomba naye aniruhusu nisalimie tu wallahi, alafu baadaye nikae kitako, kwa sababu kwa kweli heshima hainipi kusema chochote kwenye hadhara yake Sheikh. Kiukweli nimekuja, hamu yangu kubwa ni kusikiliza darsa, na nimetia azma insha Allah nisikilize darsa mwanzo mpaka mwisho, na kesho vile vile nimepata taarifa kuna darsa Luta, insha Allah nisikilize mwanzo mpaka mwisho, kisha nirudi zangu Zanzibar. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo mustafidi kutoka kwangu mimi. Mutenge muda wenu insha Allah kwa ajili ya kusikiza durusi hizi, kwa hakika zina manufaa makubwa. Binafsi zinaninufaisha sana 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 kupindukia. Nimekuja Mombasa nikasema hapana, madhali muda ninao na fursa niruhusu kusikiliza darasa za shekhe, basi nikae kitako nisikilize darasa ya shekhe. Kwa hivyo insha Allah tuko pamoja katika hilo. Tumuombeeni shekhe, Allah tabaraka wa taala ampe taufik na muafikishe kuyafanya haya anayofanya kwa ikhlas, na ajalie umma wa Kiislamu unufaike kuanzia wakati wake yupo duniani na mpaka kuondoka insha Allah. Jazakumullahu khair.
Kama kuna ndugu ana swali labda kuuliza.
Wallahi naomba muulize maswali ili shekhe ajibu.
Ahsante, barakallahu fik. Haya. Haki ya nne min huquq almuslim ala almuslim iliyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi.